Pigo kubwa limeweza kumpata kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, huku magavana wote wa Ukambani wakiazimia kufanya kazi na serikali ya Rais William Ruto. Kaunti ya Machakos iliandaa mkutano mkuu baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2022 kusini mashariki mwa Kenya kiuchumi katika ofisi ya gavana, ambapo magavana watatu wa Makueni, Machakos na Kitui walikutana, akiwemo Gavana Mutula Kilonzo Junior wa Makueni, Gavana Wavinya Ndeti wa Machakos na Gavana Julius Malombe wa kaunti ya Kitui. Magavana hao waliazimia kufanya kazi pamoja na serikali ya William Ruto pamoja na kambi ya Kenya Kwanza, ili mradi tu kutafuta maslahi ya kijamii na kiuchumi ya kambi hiyo ya Ukambani. Magavana watatu walichaguliwa chini ya Kalonzo Musyoka ambaye ni kinara wa chama cha Wiper Party pamoja na maseneta wao na wawakilishi wa wanawake, lakini kwa sasa wameazimia kushirikiana na serikali ya Ruto ya Kenya Kwanza ili mradi tu kuhakikisha maendeleo ya eneo hilo la Ukambani yanaendelezwa. Gavana wa kaunti hiyo ya Kitui Daktari Julius Malombe amechukua wadhifa wa mwenyekiti mpya wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Kusini Mashariki mwa nchi ya Kenya, yani SEKEB, huku ikiongozwa na aliyekuwa gavana wa Makueni Profesa Kibwana ambaye aliweza kuongoza kuanzia mwaka wa 2017 hadi mwaka wa 2022 katika muhula wa pili wa ugatuzi. Gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior pia ameweza kutangaza kuwa ataweza kushirikiana naye Rais William Samoei Ruto ili mradi tu kuhakikisha kuwa kaunti ya Makueni inaendelezwa, na hivyo basi Mutula Kilonzo Junior ameweza kusisitiza ya kuwa atashirikiana ili tu kuhakikisha kuwa mtandao wa barabara katika eneo la Makueni umeweza kuimarishwa na serikali ya Kenya Kwanza. Umeme unafika kila kaya, usalama wa chakula unapatikana, mizozo ya mipaka inatatuliwa katika kaunti yake na upatikanaji wa maji unaboreshwa na mawasiliano ya ICT kuboreshwa. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na ripoti hii au pigo hili kubwa lililoweza kumpata kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.